Na malipo ya huduma zote za serikali yatakuwa yakitekelezwa kwa njia ya kidijitali katika juhudi za kulainisha utoaji huduma na ukusanyaji ushuru. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u amesema serikali sasa inamiliki kikamilifu mfumo wa kidijitali wa eCitizen na malipo ya huduma 300 za serikali kwenye mfumo huo yatatolewa kwa njia ya kielektroniki baada ya kuunganisha mifumo ya malipo humu nchini, ikiwa ni pamoja na huduma za malipo kupitia rununu.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kuahidi kuweka kwenye mfumo wa dijitali huduma 5,000 za serikali, Wizara ya Fedha imeanza kutekeleza ahadi hiyo.
We're going to migrate all government services. We now have only 300 government services on the digital space. We're going to move 5,000 government services onto the digital space so that every Kenyan can access, pay, work, and access government services online. You don't have to get into no bus. You don't have to get into no queue. You can access government services from wherever you are.
Over the next 5 years of the Kenya Kwanza government, we purpose to digitize all government records. To realize these goals, we will work with both local and international partners to expand the national fiber optic network by 100,000 kilometers. We have begun to provide government-funded internet to the public through state-funded hotspots.
Ijapo kulikuwa na utata kuhusu umiliki wa mfumo wa kidijitali wa eCitizen ambapo sehemu yake ilisemekana kumilikiwa na mtu binafsi, Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u amesema serikali sasa inamiliki kikamilifu mfumo huo. Huduma 300 tayari zimewekwa kwenye mfumo huo na Wakenya na raia wa kigeni wanaotafuta huduma hizo watafanya malipo yao kwa njia ya kielektroniki baada ya serikali kuunganisha mfumo huo na mifumo ya utoaji malipo kwa njia ya kielektroniki ambayo ni pamoja na huduma za malipo kupitia rununu. Wale wanaotumia paybill watatumia nambari 222 huku nambari ya USSD ya mfumo huo ikiwa ni 2222. Raia wa Kenya watatumia nambari za vitambulisho vyao kujitambulisha kibinafsi, huku raia wa kigeni wakitumia vitambulisho vyao vya kigeni kujitambulisha kibinafsi. Kampuni na mashirika yatatumia nambari zao rasmi za usajili kujitambulisha. John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.